Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya wakati ulioamriwa yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, na nitasoma katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 147 mstari wa 3. Maandiko yanasema, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Mungu peke yake yeye anaponya mioyo iliyopondeka. Wazungu wanasema broken hearted. Zile broken heart ambazo zimeumizwa, zimepondeka, zimejeruhiwa. Anasema ye Mungu huziganga jeraha zao. Sasa nataka niseme kidogo kabla sijaenda kuomba, kwa sababu ndani ya moyo wangu ninasikia kubeba mzigo mkubwa sana, kwa sababu wapo watu ambao kwa kuona vitu fulani mioyo yao ilienda kuumizwa. Kuna watu ambao waliona mioyo ikaumizwa. Unapata picha mtu aliyeona mume wake akiwa anadanganya na mke mwingine, moyo wake unaumia kiasi gani? Ninaelewa. Lakini pia unaweza ukaona wapo waliosikia vitu fulani, mioyo inaenda kupigwa. Yaani kile unachokiona kinaenda kupiga moyo, kile unachokisikia kina nguvu ya kwenda kupiga moyo. Na unaweza ukasikilizishwa kitu, mtu akaongea neno moja, ghafla likaenda kupiga moyo, likaenda kupiga moyo. Na unakuta mtu wa namna hiyo anaumia, anaumia. Kuna mtu ambaye anasikiliza tu maumivu ya ndani kutokana na hali ya maisha. Moyo umepigwa kutokana na madeni, kutokana na hali ngumu ya uchumi, moyo umepigwa. Kuna mtu mmoja tabia za mwenza wake tu zimeupiga moyo wake kiasi kwamba moyo uko kwenye majeraha, moyo unaumia, moyo, moyo, moyo. Ninaona. Na ni baada ya wakati ulioamriwa na maombi ya wakati ulioamriwa, kwa sababu ninaona ninaongea na mtu kama yuko mbele yangu, mtu mmoja aliyeumizwa moyo, mtu mmoja ambaye moyo wake umebeba maumivu makali. Ukimwona anavyotembea kwa picha ya nje unaweza kuona ni hali ya kawaida tu, mtu amevaa vizuri, lakini moyo wake unateseka na madeni yanayoendelea, moyo wake unateseka na tabia mbaya za mwenza wake, moyo wake unateseka na hali ngumu ya kifedha, ya kiuchumi. Ametafuta kazi hajapata. Kuna mwingine moyo wake umepondeka, amedhulumiwa, anaona kabisa dhuluma, akikumbuka moyo, moyo, moyo. Ninauongelea moyo, ninauongelea moyo. Ninaona mafuta ya Roho Mtakatifu yanamiminika wakati huu, yanamfuata mtu mmoja ambaye moyo wake umepondeka, umejeruhiwa, moyo wake una majeraha. Mungu anasema ya kwamba anaenda kuziponya jeraha, anaenda kuziponya jeraha, anaziganga jeraha zao wale wote ambao wamepondeka mioyo. Anasema huwaponya waliopondeka mioyo yao. Mioyo iliyopondeka ni ile moyo ambayo imeumizwa, imeumizwa. Moyo ambayo imepondeka ni ile moyo ambayo ina machozi ndani, inalia. Nje huku mtu anaweza akawa na kuchekea, ndani moyo unaumia, unaumia. Ninasikia ndani yangu kuwasamehe tu wale wote ambao unakuta unaingia ofisi moja unajibiwa vibaya. Ninatamani na wewe wasamehe. Kuna watu mioyo yao inaumia, hawana pa kukimbilia. Wanapopata muda wa kuongea wanakuta wanaongea vinavyotoka moyoni kiasi kwamba ni vibaya, vinaachiliwa kwako. Unaanza kusema huyu mtu mbona kama hataki kufanya biashara, mbona ananijibu vibaya, hiyo ni ofisi gani, mbona mtu huyu amenijibu vibaya.
Kumbe moyo wake unatoa kilichoujaza, moyo unatoa kilichojaa ndani yake. Ndani yake amejaa maumivu makubwa. Kwa hiyo ndani yake haoni shida kumsemesha mtu vibaya kwa ajili ya kile kitu ubaya, vile vitu vinavyoendelea ndani yake. Nataka usamehe na wewe, kama kuna mtu ulikutana naye wa namna hiyo, usamehe na wewe leo. Na Bwana ameachilia mafuta mabichi wakati huu, ni mafuta mabichi wakati huu. Mtu ambaye umeumizwa moyo, mtu ambaye moyo wako uko katika hali ya majeraha, hadi imefikia kipindi, kuna mtu mmoja hapa ananisikia, hadi imefikia kipindi moyo anaanza kusikia maumivu ya moyo huu kabisa, huu moyo wa damu na nyama huu unaanza kuvuta kwa ajili ya maumivu ya ndani anayoyasikilizia, kwa ajili ya situation anayoipitia. Kuna namna moyo wake umeumizwa. Kama ni wewe wa namna hiyo, Bwana amenipaka mafuta na ameachilia mafuta yanamiminika. Nitaenda kuongea maombi ambayo ni unabii, ambapo yakija maneno haya yanayoachiliwa kwako kwa maombi haya yanaenda kuuganga moyo wako moja kwa moja. Mungu ameliachilia neno lake kwa ajili ya kumponya mama mmoja. Nilikuwa katika maono, nimemuona mama mmoja akiumia sana, halafu nikajikuta ninabeba maumivu yake. Nimeumia kweli, na ndio maana ninaomba maombi hayo kwa maumivu makubwa sana. Na Bwana anaenda kumponya huyu mama niliyemuona katika maono. Anaenda kupona, anaenda kupona. Nimeonyeshwa series ya watu mbalimbali, lakini Mungu wangu anaenda kuachilia uponyaji. Ile mioyo iliyoumizwa, mioyo iliyoumizwa leo Bwana anaenda kuimwagilia, anaimwagilia kwa maji yaliyo hai, na ile mioyo inaenda kuamka tena, inaenda kupona tena, kwa sababu kuna watu ambao wanateseka na Mungu anaenda kuwaponya hao watu usiku wa leo. Mungu anaenda kuachilia uzima, mafuta yanaenda kumiminika, na Bwana anaenda kuwaponya watu wake kwa ajili ya uaminifu wake. Kwa kuwa Mungu alikuumba katika dunia hii utembee katika furaha, utembee katika amani, lakini adui ametengeneza mazingira ya kujeruhi moyo wako. Ashukuriwe Bwana wa majeshi anayoiponya mioyo iliyovunjika, iliyopondeka, anaachilia uzima, anaiganga ile mioyo na kuipa amani. Najua umetafuta amani kwa njia mbalimbali, wewe ambaye unanisikia na ibada ni ya kwako, lakini mkono wa Bwana unaenda kukuhudumia siku ya leo na wakati huu na ibada hii iliyoamriwa. Nataka niende mbele za Bwana niombe kwa ajili yako. Yale mafuta ya Roho Mtakatifu yakamiminike kwako katika jina la Yesu. Yale mafuta yakakuponye. Sikia nikwambie, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndio Bwana anavyowazunguka watu wake. Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana hataaibika, hatatahayarika. Usiache kuliitia jina la Bwana. Ule moyo uliopondeka Mungu hata udharau. Moyo uliopondeka Mungu haudharau, anauponya. Na siku ya leo anaponya moyo uliopondeka. Taka twende mbele za Bwana tukaombe sasa kwa dakika moja. Mafuta haya yataenda kwa nguvu isiyo ya kawaida. Kwa dakika moja upako huu utaenda kumhudumia mtu, na kwa dakika moja utaenda kufunguliwa. Utasikia furaha, utasikia amani. Taka twende mbele za Bwana tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, wewe ndio Mungu unayeponya, wewe ndio Mungu unayeganga. Hugangi miili ya watu tu, unaponya hadi roho zao. Roho Bwana, asante kwa maana roho ya mwanadamu inahudumiwa na wewe Roho Mtakatifu. Roho ya mwanadamu inaponywa na wewe Roho Bwana. Ninakuita Roho Bwana kwa mafuta yako uliyomimina, utembee hata kwa mama huyu aye Mungu aliye hai, anayepitia machozi, analia, lakini Mungu aliye hai anadhani ya kwamba hayupo kumsaidia, lakini we Bwana utamsaidia leo kwa mafuta yako. We Bwana unaenda kuwasaidia watu wako uliowachora kwenye kitanga cha mikono yako, unaowazia mema. We Roho Bwana unatuwazia aliyo mema na mama huyu, unamwazia aliyo mema na baba huyu, unamwazia aliyo mema mtoto huyu, e Bwana ambaye moyo wake umepondeka. Roho Bwana hautaudharau, unauponya usiku wa leo moyo uliopondeka unauganga usiku wa leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Mwana-Kondoo. Roho Bwana, asante kwa maana unaganga mioyo ya watoto wako. Asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya binti na kijana huyu, unawaponya e Bwana. Namuona binti mmoja aliyeumizwa katika uchumba wake. We Mungu ni mwaminifu sana. Ninaomba Roho Bwana ukamwonyeshe kweli yako, mfunulie kweli yako e Bwana, ukamwonekanie Bwana, jidhihirishe kwamba we ni Mungu mwenye nguvu katikati ya mtoto wako huyu ambaye moyo wake umebeba majeraha makubwa. Ponya majeraha yale e Bwana. Namuona mama huyu ambaye anahuzunika kwa ajili ya baba ambaye ni mume wake, ambaye haelewi anachokifanya, haishi kwenye utaratibu, ameibiwa katika roho. Mungu liye hai, moyo wa mama huyu unaobubujika machozi, Roho Bwana ninaomba ukauponye usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Mwana-Kondoo. Ninaomba kwa ajili ya moyo wa ndugu huyu ambaye anapitia changamoto za uchumi, moyo wake umeumizwa, ndani yake ana maswali mengi kuliko majibu, moyo wake umejeruhiwa kwa mambo ambayo anayaonea shauku lakini hayaji. Roho Bwana ninaomba ukamponye mama, umponye ndugu, umponye anayenisikia wakati huu ambaye moyo wake umejeruhiwa, majeraha ni makubwa, katika jina la Yesu. Baba, achilia uponyaji, nguvu zako ulizoziachilia mahali hapa ziachiliwe kwa watoto wako, zitembee kwa wingu lako, zitembee kwa moto wako, zitembee kwa ushindi wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ndugu hatalia tena. Nasema hautalia tena kwa jina la Yesu. Pokea neno la kinabii, hautalia tena. Ninautangaza msimu mpya, moyo wako ukapokee msimu mpya kwa jina la Yesu. Moyo wako upokee wakati mpya, majira mapya, msimu mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa maana mafuta yako yameenda na kumhudumia ndugu huyu anayenisikia wakati huu, hatakuwa kama alivyo. Roho Bwana, asante kwa maana unampeleka msimu mpya wa bubujiko la furaha, moyo uliogangwa, moyo ulioponywa, moyo uliotibiwa na nguvu zako hububujika furaha iliyo ya kweli. Mungu liye, asante kwa maana na ule uzima unarejea, kwa sababu ule moyo ulioponywa utaendelea kuachilia chemchem za uzima. Roho Bwana, asante kwa maana moyo huu hautaleta uharibifu tena, hautaleta mauti tena, bali moyo huu utaenda kuachilia tena chemchem za uzima ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Nina shauku sana ya moyo wangu kusikia shuhuda ya kwamba kwenye maombi haya, wakati ninaomba, umesikia nini? Wewe ambaye ulikuwa na moyo wako umeumizwa, hali yako ikoje baada ya maombi haya? Nataka kusikia wewe ambaye ndani yako ulikata tamaa, ulipoyasikia maombi haya nini kimetokea? Nataka umwaibishe shetani ili asirudi tena kwenye maisha yako. Nataka umpe Bwana utukufu ili aendelee kujidhihirisha katika moyo wako. Na ukisikia ndani yako msukumo wa ndani wa kuachilia sadaka, utaiachilia sadaka yako, lakini ndani ya moyo wako kuna uponyaji umeingia. Yale majeraha, yale mateso hautayaona tena. Mungu wangu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Nataka kusikia shuhuda yako, na ndani yako ukisukuma kuachilia sadaka kwa ajili ya uponyaji wa moyo wako, achilia sadaka yako vile moyo wako unavyokutuma, vile ambavyo ndani yako unasikia Roho Bwana anakusemesha, utaiachilia sadaka yako. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.